Rais wa kwanza wa bunge la Pan African Getrude Mongella amewataka viongozi hapa nchini kuchukua hatua ya kukemea dalili zozote zinazojitokeza katika uvunjifu wa amani kwa kigezo cha kutafuta demokrasia. Kauli hiyo ameitoa katika ufunguzi wa mkutano wa 14 wa jumuiya ya wanaharakati wanawake kutoka mataifa 49 ya Afrika Waele Akefa uliofanyika nchini ukiwakutanisha wanawake mashuhuri na wanaharakati kwa lengo la kuandaa ushawishi wa mwanamke kushiriki katika majadiliano ya kutafuta suluhu ya migogoro nchi mbalimbali ikiwemo Sudani Kusini.
Hakuna tunaloweza kulifanya katika kuleta maendeleo ya Afrika kama hatutakuwa tumeondoa matatizo ya mifarakano isiyokuwa na sababu, na kisingizio kikubwa kinakuwa ya kwamba hii ni demokrasi. Demokrasi ya kuleta mauaji siyo demokrasi, hiyo ni uongo mtupu. Na mara nyingi watu wanasema nchi tuziangalie tu zinafanya mambo yake, tusiwaangalie, ni sovereignty. Sovereignty ya namna hiyo ni uongo mtupu, kwa sababu baadaye hata wakipata matatizo na sisi yanatufikia.
Akimwakilisha makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan katika mkutano huo wa siku tatu, waziri wa biashara, viwanda na masoko Zanzibar Balozi Amina Salum Ali alisema vyombo vingi ikiwemo Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na Umoja wa Kikanda vimekuwa vikipigania kurejesha amani katika nchi zenye machafuko bila kuwahusisha wanawake ambao ni waathirika wakuu.
Unakuta Afrika 51% kama katika watu 100 Afrika, basi watu 51 na nusu ni wanawake, lakini wanawake wanakuwa hawashirikishwi katika mchakato mzima wa kuleta amani. Na bahati mbaya wanawake hatupo katika kuongoza serikali, si wengi. Hakuna marais wengi, hakuna makamu wa rais wengi, mawaziri pia si wengi wa hivyo, hata kuna parliament zetu. Kwa hiyo ukiangalia kwa ndani unakuta kwamba sisi kama wanawake sio ambao tunakuwa na kusababisha uvunjifu wa amani, lakini katika masuala ya kukaa na kujadili tunakuwa hatupati nafasi na sisi kushiriki.